ها قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qaid Faris Buraqi wa ikhwan Muthanna wa Tariq bin Ziyadi. Qad adaa alquran qalbi fahalaqtu waraa alazmani wal ab'adi. Makkah ukhtu taibati ukhtu qudsi. Kullu man mashahunna masha i'tiqadi fawqa kulli rayati rayatu rabbi wa yadullahi fawqa kulli ayadi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia na kustaka rehma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na familia zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa jumla, amin. Leo ni 23 Dhulqaada, bimaana kuanzia 22 ya juillet itakuwa ni premier jour ya Dhulhijja, itakuwa ni premier jour ya Dhulhijja, bimaana ile premier dixième jour ya mwanzo ya Dhulhijja ndio mnapatikana ndani yake mnapatikana ibada ya hija ya watu wanakuwa Maka wanafanya hija zao kisha wanarudi manyumbani. Na kama vile mnajua kwamba mwaka huu una matatizo ya corona, bi maana hija itakuwa ni watu wa ndani tu ambao wako katika mamlaka, bi maana watu wa ndani ambao katika Arabia Saudite. Wa nje wa Saudia hawatafanya hija, bi maana hawatapokea watu wa kutoka nje ya Saudia. Bi maana hija itakuwa ni katika watu wa mamlaka tu ambao wanapatikana katika Arabia Saudite. Kwa sababu ya corona ambayo inaleta shida katika manchi nyingi, takriban dunia nzima leo inasibika na tatizo ya corona. Sisi hija itakuwa tu watu ambao wanapatikana katika mamlaka ndio watafanya hija. Watu wengine ambao kwa nje ya mamlaka, maana nje ambao kwa nje ya Arabia Saudite, wao hawatafanya hija mwaka huu. Hayo yote ni kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anakadiria mwenyewe Mwenyezi Mungu, anajua yale ambayo anayofanya. Na sisi kwetu ni kusema tu alhamdulillah, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ambaye anajua atatumalizia matatizo hii ya magonjwa ya corona, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atatuhifadhi katika miezi hii na kutuhifadhi na magonjwa wa corona insha Allah biidhnillah. Bimaana masiku hii ambayo tunataka kuingia, ndugu zangu Muislamu, ni masiku bora zaidi ambayo akaizungumza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika masiku yote ambayo Mwenyezi Mungu akaumba, hakuna masiku bora kama masiku ya nini? Masiku ya awal ashara al-awail min Dhulhijja. Ni masiku bora sana, ni masiku ambayo kila mtu ajitahidi kufanya matendo mazuri, kama vile katika hadithi rawa Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo mazuri sana, masiku ambayo matendo, mtu ambaye akifanya matendo katika masiku haya ambayo ahabu ila Allah, matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anayefurahikia katika masiku ambayo tukifanya ile matendo, kama katika masiku ya nini, ya wail min Dhulhijja, katika masiku ya nini, ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Bi maana hakuna amali yoyote, hakuna matendo yoyote ambayo tukifanya mwanadamu iko bora zaidi katika masiku kama vile masiku ya nini? Ya mwanzo wa Dhulhijja. Bimaana amali yote ambayo tukoifanya katika masiku yote ambayo tukoifanya, hakuna amali bora na zaidi ambayo anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile wewe utafanya matendo mazuri, maamali mazuri katika masiku ya Dhulhijja. Bimaana fanya masiku yote ambayo fanya matendo mazuri katika masiku yote ambayo unayopenda, lakini matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipenda na katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda tena bora zaidi ni masiku ya Dhulhijja. Bimaana watu wajitahidi kufanya matendo mazuri katika masiku ya awail ya Dhulhijja, yani masiku ya mwanzo ya Dhulhijja. Kisha qalu, masahaba akamuuliza ya Rasulullah, masahaba akamuuliza Nabii Muhammad, baada ya Nabii Muhammad kuambia kwamba hakuna amali bora ambayo mwanadamu anaweza kaifanya katika masiku isipokuwa katika masiku ya nini? Ya Dhulhijja. Masahaba akamuuliza ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, bi maana ile vita ya kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutetea haki ya Uislamu, kwa kutetea daula ya Kiislamu, kutetea nchi ya Kiislamu, kutetea dini ya Kiislamu. Hata ile jihadi hii masiku inaizidi amali katika masiku ya siku 10, inazidi hata mtu kwenda kufanya nini? Jihadi, kwenda katika kupigana katika vita ya Allah Subhanahu, kwa sababu ya kuitetea dini ya Allah. Masahaba wakamuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwamba walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi, kwenda jihadi, hii matendo ambayo mtu atakaifanya katika masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja inazidia mtu kwenda kupigana katika vita, inazidia mtu kwenda kupigana katika vita. Kisha Mtume akafanya exception, akasema kwamba illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishai. Mtume akafanya exception, akasema isipokuwa yule ambaye atapenda akompare malipo sawa ambaye atakayetenda katika hii siku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja, akitaka kukompare malipo, isipokuwa kukompare na jihadi, isipokuwa ni mtu ambaye akatoka katika kwenda katika jihadi binafsihi, mwenyewe akaenda katika jihadi, akabeba mali yake yote. Ikiwa kama una mkonti yako na 1 million de dollars, unabeba 1 million de dollars na wewe mwenyewe unaipeleka katika njia ya Mwenyezi Mungu ya kuuza vifaa vya gari ya nini, na wewe mwenyewe unaenda katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha falam yarji min dhalika bishay, kisha mtu harudie pesa yako ambayo ulifanya nini, uliipeleka katika jihadi, hairudii hata chochote kile, na wewe mwenyewe unaenda kufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana nao mwenyewe unaenda kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu na pesa yako yote ambayo ulipeleka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, njoo utakompare kufanya kitendo hichi, njoo utakompare faida ya mwenye kufanya kitendo kizuri katika mwenzi masiku ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, kukompare na yule ambaye akaenda kufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na akadepense mali yake yote katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, bimaana sisi Waislamu walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu anashatupatia bahati kubwa sana kupatikana katika ummati Muhammad sallam, kwa sababu tuna miezi kwanza mitukufu na tuna masiku matukufu na tuna usiku utukufu. Bimaana mmoja akaniuliza swali katika akaunti yangu Facebook, akasema kwamba sasa masiku haya ni bora, eti masiku hii inazidia ubora wa ile siku 10 ya mwezi ya mtukufu Ramadhani? Akaniuliza swali hili. Maulama wanaishajibu wanasema kwamba masiku hii sawa ya Dhulhijja ni bora zaidi ya masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui kama niko wazi hapo. Bi maana bebe le dixième, dernier dixième ya mwisho ya dernier ya nini ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile dixième jour ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukitaka kuikompare na première sawa na hii masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa nini wa Dhulhijja, hii ya Dhulhijja inazidia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni jambo la kwanza. Lakini usiku, masiku ya usiku ubora ni usiku ya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bi maana kumasiku hii masiku ni bora, lakini kuusiku mausiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kushindia mausiku ya nini ya mwezi mtukufu wa nini wa Dhulhijja. Nadhani hapa ni kuwazi. Bimaana ni katika masiku bora zaidi ya watu kufanya matendo mazuri. Kabla kwanza kuzungumzia masiku katika amali, katika matendo mazuri sana ambayo mtu akifanisha katika maana akipratikie katika masiku 10 hii ya mwanzo wa Dhulhijja ni bora zaidi katika masiku nyingine. Kwanza katika Dhulhijja mnapatikana hija. Na hija inaanza ile siku tatu ya mwisho mwisho ile watu wanafanya hija, na inapendeza tena zaidi mtu kufanya umra katika masiku hii iko nayo zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukifanya kitendo kimoja katika siku Mungu anazidisha. Maana kitendo kimoja, amali moja, matendo moja nzuri ambayo tukiifanya katika masiku hii Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anaimultiplier, inakuwa sawa, Mwenyezi Mungu anaimultiplier zaidi kuliko kufanya katika masiku nyingine. Kisha mnapatikana funga, maana mtu inaweza ni mustahaba, maana inapendeza mtu kufunga, si vibaya mtu anaweza kafunga, yote ni katika parmi maamalu saliha. Bi maana kufunga, unafunga siyam kuanzia mwanzo wa ile premier jour ya mwezi wa Dhulhijja, wakapenda unafunga mpaka yote, inapendeza, si vibaya, sawa, isipokuwa tu except siku ya nini ya Eid. Siku ya Eid ndio mtu aweza kafunga, sawa, siku ya Eid ndio mtu aweza kafunga. Kisha mtu akifunga yaumul Arafa, siku ya Arafa ambao wahujaji wale wanafanya hija wanasimama katika mlima unaitwa Arafa, na wao hawatafunga kwa sababu ya ile shida na ziham, kuna haraka ile embouteillage na ile vukutu ya maajabu, kwa sababu jua katika temperature kubwa katika masiku ya nini ya Dhulhijja, masiku jua na haraka iko na temperature kubwa sana, shalele kubwa sana, mtu aweza kafunga kisha inafanya kupita pita kwenda Arafa, kufanya mambo yote ya Arafa nini, hataweza kwa sababu yeye hatafunga. Lakini sisi ambao hatukwenda hija lazima tutafunga siku ya Arafa. Kufunga ile siku ya Arafa, mtu akipatika bahati anafunga siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu katika hadithi Mtume anasema kwamba anafutiwa madhambi ya mwaka ambao ulitangulia, maana année passée anafutiwa madhambi ane ambayo ishopita, kisha anafutiwa madhambi na ane ambayo itakokuja, mfitile ane ambayo itakokuja anafutiwa madhambi na ane ambayo ishopita anafanya nini? Anafutiwa madhambi. Bi maana madhambi tunazungumza madhambi aswarai, madhambi madogo, hapana makubwa makubwa, na madhambi madogo. Bi maana njoo kuweka wazi, mfano ikiwa kama mtu wewe una deni na rafiki yako, au una tatizo na rafiki yako, au unisha kumkosea rafiki yako, hii dhambi haiwezi kavutiwa kwa sababu eti ulifunga yaumul Arafa au kwa sababu ulifanya matendo mazuri kwamba inavutiwa katika masiku hii 10. La, lazima ndo kamfuate umwombe msamaha, inavutiwa kwa kuomba msamaha ndugu zako. Lakini madhambi yetu madogo madogo ambayo tunayajua, hiyo ambayo tunafanya kwa kuzungumza, labda kwa kuangalia au kwa kufanya mambo mengine ambayo inajulikana, kinyume na madhambi makubwa, haya yote inavutiwa ya mwaka ambao uliopita na mwaka ambao utakokuja unavutiwa madhambi kwa sababu ya tu kufunga yaumul Arafa. Unaona deja ma tuna bahati kubwa sisi umati Muhammad. Njia zote sisi Waislamu tukifanya huwa tunapata thawabu na tunafutiwa madhambi. Njia zote, ndio maana hakuna kitu ambacho utakifanya wewe Muislamu katika dini yako kinaenda bure, hakuna. Lazima utalipiwa. Na matendo mazuri ambao tujitahidi tufanye katika masiku hii zaidi ambayo tunayofanya katika masiku nyingine, jambo la kwanza kwanza ni faraidh. Yaani faraidh. Kwanza ni ile fardha yote ambayo tunaruhusiwa sisi tukifanya tuyafanye. Bi maana nikasema fardha ni nini? Mko sala, swala ambayo tunaiswali. Kwa sababu swala ni obligatoire. Bi maana kwanza kitu cha kwanza ambao wewe una ile hamasa ukifanya, kwanza applique ile sala, uisali sala, swala ambayo tunaisali katika wakati wake, na uiswali kwa umibana, usicheleweshe katika kipindi. Bi maana ujitahidi usali katika wakati wake. Inazidishwa amali. Kasa katika maamali swali na sala inaingia ndani. Sawa? Kwa sababu leo hakuna kitu kigumu, tuambiane haki. Hakuna kitu kigumu sana katika dini yetu ya Kiislamu baada ya shahada kama sala. Katika mapilie 5 tu nayo si Waislamu, hakuna pilie ngumu sana kwa uwazi ambayo iko gumu kwa kila mtu kama vile sala. Kwa sababu sala haidepend kwa maskini au tajiri. Kwa sababu ukiangalia Zaka ni kwa mtu ambaye kumtajiri. Ukiangalia hija ni kwa mtu ambaye pèlerinage, ni kwa mtu ambaye kumtajiri. Lakini na siyam pia ni kwa mtu, lakini mtu akiwa mgonjwa atafanya nini? Hata ambaye akashinda kufunga anaweza kalipisha baadaye. Sawa? Lakini swala, uwe mgonjwa usiwe mgonjwa, uwe maskini usiwe maskini, uwe na muda usiwe na muda, utasali. Ndio pilier ngumu sana ambayo inashinda watu wengi, inashinda watu wengi, sio maskini sio matajiri, sio maskini sio matajiri, sala na washinda. Bi maana sala ni kitu kigumu, kusali 5 fois par jour si masihara wala si mchezo, si facile, iko difficile sana kwa mtu ambaye hazoei sala. Sio maskini sio tajiri, kwa sio tunatushinda sala. Sasa lazima mtu fanye nini? Uaplike sala, onesha sala yako. Bi maana lazima watu wasali na uwakumbushe wenzako wasali katika masiku hii, na ibakie ndio kawaida yako katika masiku nyingine. Kama vile Allah akamwambia Nabii Muhammad sallam, waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamurishe ahlaka bisalati, yani ahli zako, maana familia zako, bisalati wastabir alaiha. Sawa, amurisha familia zako kwa kusali, okay. Wastabir alaiha, bimaana usisitize katika familia zako kwa kusali sala. Waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha. Kwa sababu ya nini? Kuamrisha ahli yako katika kusali ni kuwaokoa katika moto wa jahannama. Kuamrisha watu wako kwanza wewe mwenyewe kusali na kuamrisha ahli zako, familia zako kusali ni kuwaokoa katika moto wa jahannama. Kama vile Mwenyezi Mungu anasema katika sura nyingine kwamba qu ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo mlioamini, maana wacha Mungu, Waislamu, sawa. Qu anfusakum, okoeni nafsi zenu kwanza, nyinyi wenyewe okoeni nafsi zenu katika moto wa jahannam. Wa ahlikum nara, haikuishie tu kama ni wewe wenyewe tu, na familia zenu. Ndio maana itakuwa impossible baba wewe ukasali alafu wache familia zako aisali. Wewe la mke usali alafu mwache mke wako mtoto wako ashinde kusali, ambao nishakuonesha aje ya kusali, itakuwa ni impossible. Bi maana wewe kisali, amrisha familia zako, mke wako, mtoto wako naye pia asali, kwa sababu wewe usijiokoe tu wewe moja tu katika moto jahannam kisha wache familia. Lazima ujiokoe wewe na familia zako. Usijiokoe tu wewe na moto jahannam alafu ubebe familia zako wote waumbukize katika moto jahannam, itakuwa ni roho mbaya. Bi maana na wewe na familia zako nyote mjiokoe katika moto jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu anasema nini? La nas'aluka rizqa, hatukuombe sisi riziki. Kwanza kwa mwenye kusali Mwenyezi Mungu huwa anafanya nini? Amrahisishia riziki. Riziki itakukujia wewe katika njia ambayo la tahtasib, maana hawangaike sana kwa sababu ya kupata riziki. Maana Mungu anakupatia riziki kwa urahisi sana, lakini kwa kufanya nini? Kwa kusali. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kwamba la nas'aluka rizqa, sisi hatukuombe kwamba wewe uruzuku mtu fulani. Mwenyezi Mungu jua na mwenye kuruzuku. Nahnu narzuq wal aqibatu littaqwa, sisi ndio tunaruzuku watu. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema au paradis ni kwa wale wacha Mungu. Ndio kupata paradis. Hautaipata paradis kwamba tunaipata paradis, naomba Mwenyezi Mungu nipatie pepo nifanye, kisha wewe haona na mambo mazuri matuna haona mcha Mungu. La aqibatu lilmuttaqin. Sawa, mwisho nzuri, mwisho mwema ni kwa wacha Mungu, ndio utaipata paradis ya Allah, pepo ya Allah ni watu wacha Mungu. Na wacha Mungu huwa wanaanzia kusali. Wewe unaweza kujiita wewe mcha Mungu vipi kama usalaki? Na leo ukiangalia shida manyumbani tunayo katika wapara, shida ambayo tunayo ni kuzembea kwenye sala. Sala ndio tunayo hapa, ndio pana matatizo kubwa sana. Watu kwa kusali ni vigumu sana, utamkuta mtu anapiruka piruka huku na kule. Hasa leo kuna mmoja akwambia katika confinement, maana katika confinement utasali. Maana hakuna confinement ya sala bwana. Sala uwe katika confinement, sio katika confinement utasali tu. Maana nyumbani kwako utasali, msikiti utasali. Hii ni jambo ambayo katika masuna, katika maibada ambayo muhimu sana, lazima watu washikamane nayo sana.
Kwa sababu ni katika parmi ma dixième jour ya mwanzo wa Dhulhijja, mambo mazuri ambayo utakayofanya wewe ikumultiplier mbele Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu yako ikumultiplier. Sasa lazima tuprofite tupate thawabu zaidi kushindia katika masiku nyingine. Baada alfasil, baada ya pumziko kidogo, inshallah tutaendelea na maudhui yetu inshallah.
عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد.